Familia ya mwanahabari aliyotoweka zaidi ya miaka 8 sasa, Bogonko Bosire, inasema bado ina matumaini ya kumpata akiwa hai. Familia ya Bogonko ikisema kwamba wana imani na ishara zote kuwa atarejea nyumbani siku moja. Maria Nyambura anaarifu, huku familia hiyo ikimzika nduguye Bogonko aliyejitia kitanzi na kufariki.
Septemba mwaka 2013, mwanahabari Bogonko Bosire aliyefahamika na wengi kuwa mwanablogu wakati huo alitoweka ghafla asijulikane aliko hadi leo. Japo imekuwa miaka 8 sasa, familia yake imesalia na matumaini kuwa siku moja atarudi nyumbani salama. Matukio ya mwaka jana ambapo akaunti ya Bogonko kwenye mtandao wa Twitter ilionekana kutumika mara ya mwisho, ikiwaacha na maswali chungu nzima kuhusu aliko.
Tunaendelea kuuliza kama ikiwa yeye ako hai na amesikia ati tunamtafuta, tafadhali ajitokeze. Mzee ako hapa ni mgonjwa, alipoteza memory kwa sababu ya kufikiria juu ya huyu kijana. Unajua kama tungejua yeye alikufa, tungesahau.
Familia hii ya watoto 7 ikisimulia mahangaiko muda huu wote, kwani Bogonko alikuwa tegemeo kwao.
Kupotea kwa huyu ndugu yangu umeleta madhara kwa hii familia, mpaka unaona ndugu yangu sasa mdogo wangu anayenifuata ni marehemu. Kwa vile Bogonko Bosire alikuwa ni kama breadwinner kwa hii familia. Amefunza kutoka ule dada yetu mkubwa mpaka kitinda mimba. Yeye ndiye alikuwa everything. Mpaka unaona shamba yenye tunakaa, hiyo ndiye aliambia mama, mama nataka nikununulie zawadi.
So hiyo 8 years down the line life imekuwa tricky, sababu mi personally alikuwa ananiuliza unataka kufanya nini, kamwambia okay, I want to pursue DJing, lakini na alikuwa alipia hiyo school fee.
Huku familia hii ikiwa na subra, ni pigo kwao kwa kupoteza ndugu yao Joshua Bosire anayesemekana kufariki kutokana na msongo wa mawazo. Kulingana na familia, kupotea kwa Bogonko na majukumu ya kumchunga baba yao ambaye anaugua ikichangia masaibu yake.
Kijana akaendelea kumchunga. Alipofika nyumbani akachoka sasa. Kijana akachoka. Alipochoka sasa akaanza kutoka. Nikamuona ako na mawazo ni nini, nikajaribu kumleta karibu, nikajaribu kumleta karibu.
Na wanapompumzisha Joshua, ombi lao ni kuwa angalau watapata fursa tena ya kumwona Bogonko ambaye kwao alikuwa si tu mwanahabari bali mwana, ndugu na rafiki. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.